Utaratibu nafikiri unafahamika.
Utaratibu unajulikana na hata alivyokuja kuchukua pesa tulimwambia utaratibu ni huu huu huu. Kwa hiyo huyu ni msumbufu. Sio mara moja, sio mara mbili. Halipi hela kwa wakati. Sasa yeye anapochelewesha hela kulipa, je, wengine watachukua vipi? Unaona?
Nafikiri mimi ndio maana nikakuachia mama yangu msimamizi kwa sababu najua unajua vizuri.
Yaani tangu marejesho hakuna hata moja aliyokuja kulipa. Unaona? Hajalipa hata moja. Na ndio hivyo hivyo, ukija kumfuata yupo ndani. Ukimfuata anakimbia, ukimfuata yuko chumbani, ukimfuata hatoki. Sasa leo hatutoki mpaka aje mume wake tumueleze jinsi mke wake alivyokuwa na usumbufu. Kwa sababu huu mkopo unajulikana.
Basi
Unaona? Asitumbue. Kilichokuwepo ndani atoe ili tuachane naye usumbufu.
inabidi ufuatilie na hao waliobaki, fuatilia fuatilia, afu mimi tatafuta namna ya kuja kuzungumza na mume wake.
Wanasumbua sana. Yaani sitoki, mtiti wangu ndio ataujua. Yaani tena atanijua mimi kama ni mgoni, kama naye atanijua.
Nakujua dadangu, mimi majukumu yote yako kwangu.
Yeye ataitoa. Mimi nimekuja kufanya kazi, mimi nafanya kazi, sitaki usumbufu. Jana anakimbia. Wanasumbua, natakiwa tumfuate mume wake. Ili ajue kwamba mke wake anadaiwa kiasi gani. Hata kama siku tukija kuchukua kitu, mkeo mumewe haya anajua. Ni msumbufu sana huyu dada.
Basi vizuri.
Tena mimi katika mkopo wangu simuhitaji, ni msumbufu sana yani. Ni hivyo hivyo, ukija mtoto wake anakimbia, ukija yuko ndani. Sasa yule mtoto anakimbia, sio anajua kausha damu ni damu.
Sasa mtoto anakimbia hivi yani.
Haelewi, unajua mtu mwingine akishasikia kausha damu anajua ni anakausha damu.
Auka.
Sijui habari ya watoto wadogo.
Basi haina shida. Nafikiri tuondoke dadangu.
Ofisini ndo atakuja kugundua. Haya. Atuletee ujinga.
Kama bi mkubwa.
Hali ya jana. We wapi? Unaenda wapi?
Ndani naenda ndani.
Ndani kufanyaje? Hebu njoo hapa.
Ushaanza mambo yako.
Chanza nini?
Tatizo nini?
Kaa chini, sio tatizo nini?
Yaani tatizo bi mkubwa na wewe, yani wewe uzee unazeeka vibaya ujue.
Nazeeka vibaya kivipi?
Sasa nikwambia naingia ndani hapa na mazingira yangu.
Mimi nina matatizo hapa. Wewe unajua kwamba hapa tuna madeni, tunadaiwa kodi ya nyumba.
Kodi ya nyumba. Sasa umeona tatizo lako? Hivi kipindi kile tusingeteseka ujue kama kuna mazingira yale ungeyafanya kipindi kile bado binti. Ungekuwa sasa hivi mama una nyumba, tusingeteseka mjini.
Tatizo nimedanga, wamenidanganya.
Kwa umedanga ukadanganywa.
Ndio.
Kwa mimi sasa nilipe kodi. Mimi mwenyewe sasa ninavyokuelekeza. Mabinti wanachuna. Kama ulishindwa kuwachuna mama wajinga jinga kama mimi enzi zako. Mimi sasa ndo mjinga mjinga mpya nachunwa huko. Sasa sikiliza. Mimi sina mambo mengi.
Sasa
Kama ulidanga, umedanganywa. Mimi niache niende zangu ndani.
sasa mwanangu, sasa maisha yenyewe yako wapi haya mwanangu?
Bwana wewe kama ulidanga mama ukadanganya shauri yako, mimi sina mambo hayo.
Da! Alafu wewe mtoto wewe una tabia mbaya sana wewe.
Bwana wewe niache.
Aisha, wewe kacheza.
Sasa niende wapi?
Wewe kacheza. Sawa.
Vipi tena baba, mbona umekuja mkasirika hivyo? Haya. Kusha kucha humu ndani kuna nini?
Mke wangu, baada ya masaa matatu kuondoka, wewe ulienda wapi?
Sasa mwangu jamani ndio umenuna hivyo. Si ungeniuliza tu, yani kuliko ukasirike. Si bora ungeniuliza tu mapema mpaka ukasirike hivyo jamani.
Lazima nikuulize kwa sababu wewe ni mke wangu.
Sawa baba, sawa. Tuliza mwaka. Nilienda kwa shogangu.
Ulienda kwa shoga yako. Yaani mke wangu, kuna kitu unakifanya kwenye nyumba hii mimi sikielewi.
Kitu gani tena hicho jamani?
Nakumbuka wakati tunafunga ndoa tuliweka ahadi tusidanganyane. Sasa hebu niambie ukweli kuhusu hili swala ambalo limejitokeza leo.
Sasa baba Aisha, si usemi jamani, swala gani hilo?
Maana unaenda unarudi, yani mpaka ushaanza kuniingiza hofu sasa. Kuna nini?
Kuna wageni walikuja leo.
Wageni?
Na mwanangu alikuja kijiweni kule akanifuata.
Mwana huyu huyu Aisha.
Akasema kuna watu wamekuja nyumbani. Umeona? Sasa nataka uniambie hao watu ni wakina nani? Na kwa nini mwanangu umemtisha kwamba hao watu ni wanaume wa damu yeye, yani ina maana.
Sasa wamfanya nini?
Si ndio kwenye vikoba vyenu huko, na sasa hivi mmeingia kwenye vikoba ambavyo havina maana.
Ah. Sasa baba mba kutakiwa yani aende mbali, sio aende hivi aende hivi. Kwanza mume wangu nisamehe. Nitangulize tu samahani kwa sababu nilivyoingia kwenye hiyo kitu yani sijakwambia, lakini hebu shusha pumzi kwanza. Shusha pumzi nikueleweshe mwanzo mwisho ilivyokuwa. Unakumbuka kipindi kile nilivyokuambia mama anaumwa?
Nakumbuka ndio.
Sasa mimi baada ya kukwambia vile mama anaumwa na nilivyoona umeniambia kwamba hali yako si nzuri, hauko vizuri, nikaona anyway niende tu kausha damu. Kuna wale watu wa kausha damu unawafahamu?
Yaani hilo swala la kausha damu mimi ndo silijui, na ndo hilo mwanangu kaniambia kuna watu wameitwa kausha damu wamekuja nyumbani. Sasa ni wakina nani?
Sawa. Okay, sawa, achana naye Aisha, si mtoto, unajua mtoto akishasikia tena kukausha damu anaogopa. Nisikilize, iko hivi. Mimi baada ya wewe kuniambia kwamba hauko vizuri na najua kabisa hali ya humu ndani mimi naijua mume wangu. Kwa hiyo nikaona wale watu, shoga yangu akanipeleka kwenye au watu wakausha damu. Nikaenda pale nikakopa kiasi cha pesa, nikamrushia mama kijijini ili mama aendelee na matibabu. Kwa sababu mume wangu mimi nilitizama nikaona kabisa sina sehemu ya kuanzia, sina kitu chochote humu ndani mwenyewe unajua. Nikaona bora tu niende hapo nikakope jamani. Kwa sababu hii nikikwambia kabisa nijue utaichukulia, yani hutoichukulia kiuzito sana. Kwa sababu ungesikia kabisa hivi, kwa mfano mume wangu itokee tu mtu akwambie bwana mke wako nimemkuta na mtu fulani, alafu uje uniulize nikwambie kwamba mtu fulani ndo nimemuomba hela, alafu ni mwanaume, ungejisikiaje?
Kwanza mpaka hapo ushanikosea. Unafanya kitu bila maamuzi yangu. Si ndio?
Jamani, mume wangu si ndio maana nikatanguliza samahani, lakini
Hilo swala umelichukua wewe, yani umelichukua wewe mwenyewe bila kunishirikisha mimi mume wako. Sasa kwa hili sijapenda.
okay sawa. Nisamehe. Ndio maana nikatanguliza samahani baba Aisha, usipaniki hivyo mume wangu jamani. Sasa hilo swala ndio la kupaniki hivyo baba, si kitu tu cha kueleweshana tu wenyewe.
Lazima nipande kwa sababu tumefunga ndoa, hatukufundishwa hivyo.
Sawa, okay. Basi shusha pumzi. Sawa eh? Sio jinsi ninavyokupenda. Kwa mimi nikiona umekasirika kama hivyo mwenyewe na kwa gaspe. Usikasirike basi mume wangu jamani, usiwe hivyo.
Nisikilize. Nimekasirika sana. Kwa sababu hiki kitendo si kizuri kabisa.
Sawa baba, si ndio maana nikakwambia samahani mume wangu, au nifanye nini mpaka unielewe?
Subiri nikuulize kitu. Hivi una kazi gani ya mpaka unakopa nje? Hebu niambie, una kitega uchumi gani ambacho wewe kinakutetea mpaka unakopa?
Mume wangu, natanguliza zina samahani. Yaani maana kuna vitu mimi naifanya naenda kwa sipati kukushirikisha, lakini sasa mume wangu tatizo lako ni mkorofi sana.
Kwa sababu hawa kausha damu wanaweza kaleta kirusi katika familia yangu.
Sawa, usijali. Acha tu nikwambie ukweli. Kuna sehemu hapo mtaa wa pili hapo, kuna sehemu wameanzisha mchezo kina mama. Ndio nilikuwa nacheza hapo kwenye mchezo kinachia pesa ya kula mume wangu na kuwa na budget kila siku buku tu. Sasa ile pesa mimi nikajua itatoka. Ile pesa sasa mama alivyokuwa anaumwa mchezo ikachelewa kutoka ile pesa ya mchezo. Nikajua kwamba nikipokea mchezo napeleka kwa watu wakausha damu. Sasa mchezo walivyochelewa kutoa, kijumbe mwenyewe ananizungusha zungusha. Si unajua mambo ya uswahilini kwetu hapa baba.
Sawa mke wangu, ila nikwambie kitu kimoja. Kimfano, yule mtoto asingekuja kule kijiweni na wakaja hapo wakachukua vitu vyetu, mimi ungenibeba kwa nini? Yani ungenibebaje mimi kama mmeo? Wamekuja wamechukua godoro, wamechukua kochi na TV wamechukua.
Sawa jamani, mbona paniki hivyo lakini si tushaelewana jamani.
Lazima ni paniki. Kwa hili swala umenikosea sana mke wangu.
Haya, nifanye nini ili unisamehe? Maana naona umepaniki sana. Usipaniki hivyo bwana, usiwe hivyo.
Haya, tuseme umechukua hiyo vitu, utalipa na nini?
Mungu, si nimekwambia kuna mchezo unacheza jamani, pesa ikitoka mimi napeleka pesa ya watu.
Nisikie. Kuna mchezo unacheza na pesa ikitoka, haya, hiyo pesa imetoka haijatoka, hilo swala utalijua mwenyewe na utalipa.
Ah, sasa mume wangu hapo unaenda kunikosea sasa.
Nitakukosea kivipi? Kwa sababu uliofanya masuala hayo hujanishirikisha.
Kwa hiyo una huruma na mimi?
Huruma nayo ila sio kwa hili, ili umenikosea sana. Na kwa taarifa yako, hilo deni utalilipa mwenyewe.
Eh?
Mimi usinishirikishe.
Lakini mume wangu si nilikushirikisha mama kipindi hicho anaumwa jamani, nikaona hali yako sio, nikasema kuliko niende nje nikaombe wanaume wengine, mume wangu na hicho kitu hawezi kukubali. Nikakupe tu. Sasa ndio imekuwa hivyo jamani, tunafikishana huko kote.
Uliniambia mama anaumwa, hujaniambia swala la kukopa. Kuna vitu unavifanya.
Sawa basi baba, basi basi basi. Mambo asiwe mengi. Usinune hivyo. Yaani wewe ukinonaga hivyo unajua unanikasirisha sana. Yaani unaniogopesha, yani mpaka naogopa. Mpaka Aisha mwanao kashaanza kukuogopa unajua. Aisha mwenyewe yule mtoto kashaanza kukuogopa, babake mkorofi sana. Sio hivyo. Unamtakiwa kuwa hivyo. Kwanza una jasho, yani umetoka mijasho. Kwanza ulikuwepo wapi wewe?
Kio. Nikera sana.
Jamani. Baba, nimekwambia samahani au nilale hapa chini ndio ile kwamba nimekuomba msamaha.
Na kuangalia mara mbili mbili wala hata sikumaliza.
Huwezi kunimaliza mimi mkeo. Unanimalizaje sasa? Kunimaliza huwezi. Sasa kifupi tu tusaidiane baba, ili swala lipite. Maisha yaendelee.
Sawa, ila unasema sasa, ungesema.
Sawa, usijali, nitakuwa nasema siku nyingine, sawa? Sipendi kulala juani, joto kali.